Sisi ni kuendeleza yale ambayo chama chetu kinatamani kuyafanya. Sare zetu ni kijani na Chama cha Mapinduzi ni waumini wazuri wa utunzaji wa mazingira. Ndio maana tuko hapa leo kwa ajili ya kupanda miti mingi sana. CCM oye! CCM safi! Lakini pamoja na hayo, tunaona majengo mazuri ambayo yako pembeni kwetu. Shule hii ni juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametoa pesa na kwa sababu anataka vijana na watoto wetu wa Geita waendelee kusoma, ndio maana anatumia nguvu nyingi sana kuwekeza kwenye swala la elimu. CCM oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo viongozi wetu wa chama, hasa tunaotoka katika kata ya Nzera na ujirani walioko hapa, tunaomba muwahimize wanafunzi waliomaliza darasa la 7 waende mashuleni. Ni aibu kubwa sana kwamba wewe mzazi unayetaka maendeleo, mtoto amemaliza darasa la 7 amefaulu, halafu umekaa naye nyumbani. Huyo mtoto huwezi kujua kesho atakuwa nani. Usitake watoto waliofanikiwa watoke kwa mtu mwingine, ili hali wewe ulikuwa na uwezo wa kumuhimiza mtoto wako akasome ili kesho awe mwalimu, awe daktari na awe rais ajaye. CCM oye! Kwa hiyo ujumbe wangu nyie watoto ambao mko hapa, mnao marafiki zenu ambao wako huko majumbani hawajaripoti shuleni, nendeni mkawaambie wazazi wao, waleteni wenzetu wasome, kwa sababu wao ndo taifa la kesho, wao ndo wakuu wa wilaya wa kesho, wao ndo marais wa kesho, na wao ndo mapolisi na walinzi wa nchi hii wa kesho. Vijana oye! Wangapi watakuwa mabalozi wazuri kwa hiki nilichokisema leo? Ninaomba msiwaache wenzenu wabaki nyumbani. Na uzuri, Mheshimiwa Rais ameruhusu hata wale ambao wamepata watoto warudi shuleni. Kwa hiyo kama una rafiki yako baada ya kumaliza darasa la 7 alipata mtoto, waambieni rudini shuleni. Shule ndio msingi wa elimu. Sawa, tumeelewana watoto?